Huku hayo yakiarifiwa, wakazi wa Mpeketoni katika kaunti ya Lamu wamemshukuru hayati Rais Mwai Kibaki kwa kuwapa hati miliki za mashamba yao mwaka 2003 baada ya wenyeji hao kugawanyiwa mashamba na hayati rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1973. Ni radhi.
Wenyeji Mpeketoni wameendelea kumwomboleza hayati Mwai Kibaki aliyefariki juma lililopita, huku akimkumbuka kwa kuondolea tatizo la uskota baada ya kutoa hatimiliki 5,000 za mashamba kwa wakazi 40,000 wa Lamu.
Tulipopata title, unaweza ukapata mkopo na ukaendelea.
Manake alitupatia title deed ya mashamba skimu zote.
Wenyeji kupewa hatimiliki za mashamba waliweza kupanda mimea ya kudumu, kujenga nyumba za kudumu na pia kuwasomesha watoto wao kupitia mashamba hayo wanaomiliki kwa sasa, hatua walioitaja kuwa ya kuimarisha maisha yao.
Nataka tu niseme kwamba baada ya kupata hizi title, wazazi wetu walipopata hizi title, tumeona manufaa kubwa sana na mengi kupitia hizi title. Wakati akiwa na shida za school fees, anachukua zile baadhi ya pesa pale, analipia watoto shule, wanasoma, na basi maisha yanakuwa ni mazuri. So tunaona faida kubwa sana kupitia hizi title ambazo Mheshimiwa Kibaki aliweza kuzitoa.
Mzee Chege amekuwa diwani Mpeketoni kwa miaka 32, anasema isingekuwa hayati Mwai Kibaki kumpa kibali cha shamba, basi zao la minazi lisingekuwa shambani mwake.
Hakika kupewa title deed hizi ziliongeza thamani ya mashamba na pia zikawatia moyo wale ambao ni settlers kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi na kuweza kupanda mimea ambayo ni ya kudumu, kama vile ambavyo unaona mimi niliweza pia kupanda minazi kwa wingi.
Uchumi wa Lamu umeimarika maradufu baada ya wenyeji eneo hili kupata hati miliki za ardhi kutoka kwa hayati Mwai Kibaki, huku wenyeji eneo hili wakiendelea kumwomboleza. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.